Tunafahamu jambo la muungano, jambo la umoja limeongelewa katika vitabu vyote vya dini. Jambo la kupendana na kushirikiana limeongelewa katika vitabu vyetu vyote vya dini. Nilikuwa sijui sana upande wa Qur'an, lakini bahati nzuri mwezi huu niwashukuru sana. Ule ukarimu na kushiriki nikajifunza mambo mengi. Hata baadhi ya mambo yaliyoandika kwenye kitabu kile ambacho nakumbuka niliyasema tukiwa Kondoa, na nakumbuka hadi leo yale maneno kutoka juzuu ya 4, ilikuwa sura ya 3 aya ya 103. Nimeshika mpaka leo kichwani, ikiwa inaongelea kupendana na mambo ya namna hiyo. Na hiyo alisema Mtume Muhammad kuwa hata adui zetu tupendane nao. Takbir. Lakini upande wa Kristo nafahamu huo ni wimbo pia wa upendo, kushikamana, umoja na kupendana. Sasa yote haya yameandikwa kwenye vitabu vyetu, lakini bahati nzuri sana nchi yetu imekuwa inadumisha upendo, amani, mshikamano katika historia zaidi ya nchi nyingi duniani. Tanzania imepata sifa hiyo. Lakini mwanzo huu haukutokea kwa bahati mbaya, ulitokana na utashi wa watangulizi wetu, viongozi wetu ambao mmewasikia mnaweka hapa kwenye maombi, waliosema hebu nchi mbili hizi ziungane, Tanzania na Tanganyika na Zanzibar ziwe nchi moja, tukapata Tanzania. Muungano yako maeneo mengi duniani yameungana, lakini sisi wote ni mashahidi, miaka ya karibuni muungano mwingi unavunjika. Nasikia wanasema jamani, walioungana huko hawapo, sisi utashi wetu hautuongozi, sisi tutengane. Lakini Tanzania wote tumekuwa tukiongea lugha moja. Hapana, huu muungano una thamani kwa kila mmoja wetu, ni wa muhimu, tuuendeleze, tuuimarishe, na ndio maana tunashuhudia mpaka leo muungano huu wa nchi yetu ya Tanzania ni imara, unaendelea kuwa na mshikamano, unaendelea kuwa na umoja, unaendelea kuimarika kila itwapo leo. Yawezekana tukajisifu sana kuwa sisi ni majasiri, ni watu wenye utashi mkubwa kuliko nchi nyingine duniani kweli, lakini kikubwa ni kwa sababu mko watu mnaendelea kuombea jambo hili katika nchi yetu ya Tanzania. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru sana. Sisi kweli tunajua tunao viongozi. Bahati nzuri pia hata marais wetu kuanzia ulipoanzishwa muungano wa miaka 59 uliopita wamekuwa wakiendelea kuimarisha. Kila kiongozi anayekuja anaendelea kusema hebu tuendelee kuimarisha muungano. Jamani, ili tuimarike vizuri, tupunguze hili, tuongeze hili. Wanakaa mezani wanakubaliana, hili naondoka, hili naongezeka. Siku hadi siku tumeendelea kuimarisha muungano mpaka leo tunapoongea, muungano kwa kweli uko vizuri sana. Wazanzibari wako hapa, Watanzania bara wako kule, na kila mtu akiishi anajiona na amani na furaha, wala hajisikii kuwa ni mgeni anapokuwa kwa mwenzake, na kila siku tunaendelea kujiona ni wamoja. Kikubwa ni kwa sababu pamoja na mipango na mikakati na sheria na taratibu tunazojiwekea kama serikali na sera nini, lakini Mungu ameweka mkono wake katika muungano huu ambao mkono wa Mungu umetokana na maombi ambayo mmekuwa mkiyafanya kwa ajili ya nchi yetu. Ndio maana tukasema hata leo nchi yetu inatimiza miaka, muungano wetu unatimiza miaka 59.